Asante. Asante sana mabibi na mabwana, karibuni katika Kili Chat Show. Na hii ni show maalum ambayo tutakuwa tunafuata mastaa wetu kutoka Tanzania tukiwa tunaishi nao kikwetu kwetu wakati tutafuatilia shindano kubwa la Nani Mtani Jembe ambalo linakutanisha timu mbili za Simba na Yanga. Karibuni katika Kili Chat Show. Msimu wa kwanza kama mtakumbuka, mechi hii ilichezwa na shindano lilikuwa ni kubwa la aina yake la Nani Mtani Jembe, na shindano hili lililetwa kwa hisani kubwa kabisa ya Kilimanjaro Premium Lager kama ambavyo itakuwa msimu huu. Kilimanjaro Premium Lager pia ni mdhamini mkuu wa timu ya Simba pamoja na timu ya Yanga hapa nyumbani Tanzania. Na katika kipindi hiki tutakuwa tunaendelea kufuatilia nani ambaye atakuwa anafanya nini, nani ambaye atakuwa anaongoza, wakati huu sisi mashabiki wa Simba na Yanga tukiwa tunazitetea timu zetu ziweze kuwini katika shindano la Kili Chat Show. Sasa basi, msimu huu katika Kili Chat Show tutakuwa tunafuatilia shindano letu la Nani Mtani Jembe, kuona mashabiki ni jinsi gani wataisaidia Simba au Yanga kuweza kushinda mchezo ule na kushinda mamilioni ya pesa ambayo Kilimanjaro Premium Lager imeandaa kwa ajili yao. Tunafuatilia zaidi pia katika mtandao wetu wa Facebook na Twitter kama inavyoonekana katika screen yetu, lakini pia unaweza ukatembelea kwenye website yetu ya kililager.com ili kuweza kupata updates moto moto pamoja na zawadi mbalimbali ambazo unaweza kuzipata katika shindano hili tukiwa tunafuatilia Nani Mtani Jembe. Kama mtakumbuka, mwaka uliopita tuliona mashabiki wamekusanyika kuzitetea Simba na Yanga waweze kushinda zawadi za fedha pamoja na mchezo ule pale uwanjani. Simba walianza vizuri sana, lakini baadaye Yanga wakajipanga wakarudi, wao ndio wakaibuka na fedha taslimu zaidi ya shilingi milioni 98, wakati Simba walibakia tu na milioni 1 na 8. Kwa hiyo msimu uliopita Yanga ndio aliwezesha, mashabiki wa Yanga waliwezesha timu yao kuwa Nani Mtani Jembe huku mtaani, lakini baadaye Simba wakawezesha timu yao kushinda pale uwanjani. Safari hii nani atakayekuwa bingwa wa Nani Mtani Jembe? Basi tutaona itakavyokuwa. Kinachotakiwa kutokea sasa hivi ni kwamba kuna shilingi milioni 100 za kugombania. Milioni 80 sisi mashabiki tutawezesha timu zetu kupata pesa hizo, na milioni 20 timu zitashindania pale uwanjani. Unachotakiwa kufanya, unakunywa bia yako ya Kilimanjaro, katika kizibo kuna namba ya siri, namba ile itume katika namba 15415. Halafu unawezesha timu yako kuwa mshindi wa fedha taslimu, na wao wenyewe watajiwezesha kuwa washindi wa pale uwanjani. Tuko tayari jamani? Leo tunao wageni ambao pia ni mashabiki wenzetu wa mchezo wa mpira wa miguu wa timu hizi za Simba na Yanga. Tutawakaribisha, wakiingia tutazungumza kuwafahamu zaidi kikwetu kwetu na kujua kuhusu maisha yao, kazi wanazofanya na zaidi kuhusu upenzi wao wa klabu hizi za Simba na Yanga. Mgeni wa kwanza kabisa ambaye namtambulisha kwenu siku hii ya leo ni mwigizaji hodari wa filamu, mwanamitindo na mfanyabiashara. Mabibi na mabwana, mpeni makofi Wema Sepetu. Karibu sana Wema.
Asante sana.
Kabla sijazungumza naye, naomba nimkaribishe pia mgeni wetu wa pili ambaye ni kijana mdogo chipukizi kwenye upande wa ucheshi, lakini pia ni MC wa shughuli mbalimbali na ni mtangazaji wa redio. Tafadhali mpigeni makofi MC Pilipili. Nafikiri itakuwa afya nikikuuliza wewe ni mshabiki wa Simba au Yanga? MC Pilipili.
Simba mnyama mnyama.
Karibuni sana. Vipi hali lakini? Salama, nashukuru sana mmekuja hapa katika Kili Chat Show. Naamini kabisa mtatuonyesha ushabiki wenu kwa timu zenu pamoja na watu wenu wafahamu zaidi.
Sasa kabla tujaendelea kuzungumza nao, mimi nafikiri moja kwa moja tutoe nafasi ya kuona ni jinsi gani wanazijua timu zao na historia zao kwa kuwapa kitu kimoja kizuri ambacho kinaitwa Kile Chat Penalty Shootout Quiz. Hapa tutawauliza maswali ya kawaida kabisa kuhusu klabu ya Simba na Yanga. Atakayewahi kupiga filimbi wa kwanza ndio tutampa nafasi ya kwanza ya kujibu swali. Naona umeshashika filimbi yako kabisa. Akipatia swali tunampa point, akikosea nampa yellow card. Akikosea nafasi ya pili sio ya kwake, itakuwa ni ya mwenzake. Akikosea mara mbili nampa yellow card ya pili pamoja na red card, anakuwa amepoteza hapo hapo. Simba na Yanga tuko tayari? Swali la kwanza. Timu ya Simba
Ah. Wema tulia, Wema, Wema tulia. Wema tulia. Wema tulia. Okay, now rudia.
ilianzishwa lini?
Ngoja.
I'm the one who did it.
Okay.
Mwaka 1936.
Makofi kwake.
Anyway.
Inatakiwa ukiwa mshabiki ujue historia ya timu zote mbili kwa sababu ni mapacha. Swali la pili. Timu ya Yanga imeanzishwa mwaka gani?
Oh.
Mwaka 1935.
Wema, Wema, Wema. Please, please, Wema, please. No, maana nachezewa faulo. Baba, kuna faulo nachezewa hapo. Kuna faulo nachezewa. Sasa nataka nipige kwanza, then the question can.
Daddy, bring it on. Bring it on.
Tunaendelea swali la tatu. Sawa eh? Kuna kitu kinaitwa moto kwa Kiswahili ni hivi. Maneno ya wito wa timu ya Simba ni nini?
Nguvu moja. Yes, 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 yes. Hatari. Simba juu. Simba nguvu moja.
Mchezaji gani
Wema slowly.
wa timu ya Yanga anavaa jezi namba 10?
Mimi hapa.
Okay.
Jerry Tegete.
Okay then. Okay then, let's go.
Na anayevaa jezi namba 10 Simba?
Shabani Kisiga. Yeah. Simba, Simba. Hatari, hatari, mnyama hatari. Tupe, tupe.
Inaonekana vijana hao wanazijua timu zao vizuri zote kwa pamoja. Sasa tunakwenda kwenye swali jingine. Timu ya Yanga imeshinda Tanzania Premier League mara ngapi?
Mara 24.
Wema, Wema. Wema.
Kuna shindano linaloitwa Tanzania Cup. Yanga imeshinda mara ngapi?
Mara nne.
Mpeni makofi amepatia. Swali la mwisho, kocha wa Simba anaitwa nani?
Anaitwa Patrick Phil.
Oh, please, Wema. Please, please, Wema, please. This is not fair. Now let's go.
Naomba tumpe hongera Wema Sepetu, ndio mshindi wa shindano letu. Nimeona kwamba Wema unajua sana hizi klabu mbili na unazifuatilia, hongera sana.
Thank you very much.
Bana, nimesikia kwamba wewe ndio unaongoza kuwa na selfies nyingi zaidi kuliko mtu yoyote Tanzania, ni kweli? Una selfie ngapi huko?
Da, sijui.
Kaula kinane.
Countless.
Anyways, nitaka kuuliza zaidi kwamba ni lini hasa unakumbuka ulianza kuwa mshabiki wa Yanga na ilikuwaje?
Well, kwenye Bongo Movie Club yetu tulikuwa tuna hizi mechi mechi ambazo tunacheza. Sometimes tunacheza wasanii wa movie na wasanii wa mziki hivyo. So Kukafika siku ambayo tukatakiwa kwenda kusupport mechi like uwanja wa Taifa, ikawa inacheza Simba na Yanga. Kwa hiyo katika Bongo Movie Club tukajitenga. Yanga wakawa wako upande wao na Simba wakawa upande wao.
Ndio.
Yani sijui, I don't even know, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa hata sijui mpira that much and sijawahi kuwa shabiki vile, lakini nikajikuta tu kwamba mimi napenda Yanga.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nilipenda tu Yanga from there and nikajikuta yani ni mshabiki tena kabisa wa damu. Kwa hiyo
Pilipili, umewahi kuigiza movie wewe?
Movie bado.
Unapenda kuigiza?
Yes.
Unazifuatilia movie zao kina Wema?
Wema namcheki sana.
Okay, na wengine pia mbalimbali.
Yes, na wengine nawakubali.
Jamani, wakumbushe tu mwaka 2006 Wema Sepetu alishinda taji la Miss Tanzania. Tumpongeze kwa hilo. Mimi ni shabiki yako wewe zaidi kuliko nilivyokuwa shabiki wa Diamond.
Oh, thank you. Thank you very much.
Leo ningependa kujua wewe ni mpenzi wa Yanga, nini utachagua kukipenda zaidi, Yanga au Diamond? Tiani.
Sio gumu. Mwenzangu.
Shabiki wa Yanga mpo? Nyie mnasemaje?
Cha kwanza cha kwanza bwana.
Lakini ninachokumbuka mimi cha kwanza ilikuwa ni Diamond kabla ya Yanga. Yanga kwa miaka 4 iliyopita.
Cha kwanza Diamond ana miaka mingi, usingizi wangu.
Na sasa tutatoa nafasi ya maswali au nitoe nafasi moja ya swali kutoka kwa ndugu zetu ambao wamekaa hapa. Nani ana swali? Nafasi ya kipekee kwa dada.
Asante. Nilikuwa napenda kumuuliza Wema Sepetu. Yeye ni star na maisha ya ustaa kila mtu anajua kwamba ana changamoto nyingi sana. Sasa nilikuwa napenda utuambie unazikabili vipi changamoto. Maana tunajua changamoto zinaweza kukuaffect in a negative way, in a positive way. Kwa hiyo unazikabili vipi na zinakusaidia vipi wewe kusonga mbele na kukua kimaisha?
Huwa unapata changamoto?
Yes.
Ni zipi na unakabili vipi?
Well, wote tunajua kwamba kuwa star kuna raha yake na kuna karaha yake. Sawa. And naweza kusema kwamba changamoto nazozipata kwa sababu once wewe ni star inabidi ujue kwamba kila mtu anakuangalia. Sawa. Kwa hiyo huwezi ukamridhisha kila mtu. Sawa. Mwisho wa siku lazima ujue kwamba nawe pia una maisha yako wewe kama wewe, kwa sababu hata mimi mwenyewe sometimes huwaga nakaaga nasema siwezi kumridhisha kila mtu. Yaani mimi mwenyewe na maisha yangu mimi kama mimi lazima nijiridhishe kwanza mimi, na ndio maana huwaga naanzaga kwanza mimi and then ndo kwa mashabiki wangu. Though mashabiki wangu ndo kila kitu changu, lakini like I said, huwezi ukamridhisha kila mtu. Kitu ambacho nakipata kama changamoto ni kwamba kwanza sina privacy. Sawa, yani hiyo ni kitu ambacho sina, labda nikae chumbani kwangu mwenyewe na yani hivyo, which haiwezekani kwa sababu kila nitakapoenda lazima nitakuwa niko spotted.
Haiwezekani.
Kwa hiyo sijui, yani sometimes hata nikivaa ninja nitajulikana tu, yani people will just know me.
Asante sana. Na sasa tutakwenda moja kwa moja kwa maswali ambayo yameulizwa na wale watu ambao wanafuata zile kurasa zetu za kwenye mtandao Facebook pamoja na Twitter. Kuna mmoja anaitwa Sharon Jackson Jr. anasema nampenda sana Wema, natamani siku moja itokee nipige naye story. Yupo juu sana. Je, ana filamu gani inayokuja?
Okay.
Soko likiwa zuri katika sinema zako, ipi utaitoa?
Ipi nitaitoa? Kwanza nitaanza kuitoa Superstar, alafu kuna nyingine inaitwa The Unexpected, and then kuna nyingine ambaye nimeifanya na auntie, tumetoka kushoot juzi tu, inaitwa Family.
Okay.
Kwa hiyo na kama movie tatu, and then after that kuna a very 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 big big project coming.
Asante sana. Endeleeni kuendelea kuwepo katika mtandao wetu wa Facebook pamoja na Twitter, lakini pia mtumbukie katika website yetu ya www.kililager.com/nmj. Na kwa jinsi hiyo utaweza kupata zawadi, utaweza kupata nafasi ya kuja hapa kujumuika nasi, na utaweza kupata zawadi ya kwenda uwanjani kuangalia mechi ya nani mtani jembe hapo mwezi wa 12. Kwa sasa kidogo tupate ujumbe, Na baada ya ujumbe mimi nitakuwa nakula Kilimanjaro Premium Lager. Tukirudi tena tunaendelea na sehemu yetu nyingine ya Kili Chat Show. Karibuni sana.
Vipi? Zungusha.
Zungusha, leta kama tulivyo, fungua ina hii na hii na hii kili.
Fungua akili na uburudike, burudisha ufunguke, sherekea kikwetu kwetu, na ubatabatani ini kwetu mimi nawe rafiki, tupate mzuka, fanikisha, zungusha tena, zungusha tena, kili atupa burudani, shika kili mkononi, bila tunaopa burudani, kikwetu kwetu uwanjani, zungusha kili na ufurahie, na ufurahie, zungusha kili na usherekee, na usherekee.
Sisi kikwetu kwetu, kuna ladha yake. Ruka,
Karibuni wote tufurahi wote tena, zungusha.
zungusha.
Kilimanjaro Premium Lager, bonge la kiburudisho kwa Watanzania.
Okay. Tunaendelea na Kili Chat Show tukiwa hapa kwenye Kili Bar na tunafuatilia mechi kali ya nani mtani jembe. Leo tuko na Wema Sepetu pamoja na MC Pilipili. Sisi mashabiki wa Simba na Yanga tuna nafasi moja tu ya kufanya timu hizo zichukue fedha taslimu milioni 80. Ukinywa bia ya Kilimanjaro kuna kizibo kina namba ya siri. Ile namba iandike kwenye ukurasa wa message na uitume kwenda katika 15415. Hiyo ni 15415. Kwa jinsi hiyo utaifanya timu yako iweze kushinda mamilioni ya pesa iliyoandaliwa na Kilimanjaro Premium Lager katika Nani Mtani Jembe. Sasa tutakwenda moja kwa moja katika mchezo wetu wa Kili Chat Football Challenge. Wengi tunaofahamu ni mchezo wa mpira wa miguu kwenye meza. Mchezaji wa Yanga atakuwa Wema Sepetu. Mchezaji wa Simba atakuwa MC Pilipili.
Nguvu moja. Do you know?
Yanga uko huko, Simba uko kule. Sasa tunaanza pole pole.
Tunaanza.
Sasa tunaanza.
Okay? Yanga njano, Simba nyekundu. Sawa eh?
Okay.
Haya, 1 2 3.
Oh shit.
Hey! Yes, yes. Ah! Ah! Ngoja.
Wait. Okay.
Eh?
Yes. Yes. Yes.
Ah, no. No,
Yes, yes, yes.
No, ingia ukule.
it's not. Ah, ah.
Daktari, daktari.
Ah, ah. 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 Ah.
Moja moja.
Jamani, kamati ya ushindi. Kamati ya ufundi jamani. Hey. Ay. Ay, no, no, no. Hey. Hey. Yeah. Hey. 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 Ay, no, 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 no. No, no. Hey. Hey. Yeah. Hey. Hey. Hey, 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 hey. Simba. Oh, oh, oh. Hey, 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 hey.
Tukifika mwisho tutajua scoreboard inasemaje. Referee yuko huko anaangalia. Kwa hiyo kwa sasa tuendelee na Kili Chat Show. Na sasa hivi tutazungumza na MC Pilipili. Wewe unavaa jezi gani ya timu yako ya Simba?
Napenda sana namba 1.
Kwa nini?
Kwa sababu napenda kukaa golini most of the time, au sio bwana, kitu kipigwe unaondoka nacho. So, yeah. Na hivyo
Na huwa unakwenda kushabikia vipi mechi ile inapochezwa uwanjani au nyumbani au sehemu tu kama hapa Kili Bar, au unashabikia vipi?
Mara nyingi nakuwa nyumbani, lakini mara moja moja ikiwa mechi ina msisimko wa kutosha huwa naenda uwanjani.
Okay.
Yes.
MC Pilipili kabla hajaingia katika fani ya uchekeshaji na utangazaji kwenye redio pia alikuwa ni mwalimu, ni kweli sio kweli?
Ni kweli.
Ni kitu gani kilifanya ubadilike kutoka kwenye mwalimu kuingia kwenye kiwanda cha burudani?
Comedy ilikuwa inanitongoza. Yes. Mara nyingi ni kwa kila ninaposhika chaki, ninapofundisha, ninapochukua kitabu cha historia ama cha uraia, ninapoangalia wanafunzi, naweza kuwafundisha, lakini moyo wangu unakuwa una hamu ya kuwaburudisha zaidi. Kwa hiyo mara nyingi darasa yani nilikuwa nikiingia linawaka moto, of course. Nikiingia hata kidato cha tatu mpaka mwanafunzi wa kidato cha kwanza anagonga, mwalimu naomba can I get in? Kwa sababu inakuwa ni kama kuna burudani fulani unatoa. Kwa hiyo nikaona wacha niufate kile ambacho moyo wangu unataka. And of course hapa nilipo ni kama samaki amerudi kwenye maji. Kwa hiyo taratibu
Hadithi zako za ucheshi wewe unazipata wapi?
nazipata katika maisha yetu ya kila siku. Naweza kumwangalia mtu nikaweza kupata comedy. Tunasema comedians, especially our stand up, I mean washereheshaji ambao wanasimama wanatoa, wanatakiwa kutoa comedy zao ama vichekesho vyao, hizo hadithi kutoka katika maisha ya watu ya kila siku. Kwa hivyo unaweza ukamwangalia kama hivyo Wema Sepetu, ukaangalia jinsi anavyoongea, yani Wema unajua anavyoongea, unajua kabisa huyu hawezi hata kuvunja biskuti. You know that? Kwa hiyo unajua na mtu kama Wema hata jinsi anavyoshangaa akipewa zawadi hata kama ni ndogo, very different na wazazi wetu. Zamani ilikuwa unaweza kwenye Christmas labda for example, au kwenye your birthday, unaweza baba akaja akamwambia mamako, mke wangu nimekuletea kanga. Mama akaendelea tukupika, iweke hapo. Lakini sasa hivi ukaenda na hata lollipop kwa Wema Sepetu, pipi tu ya kijitu, kaambia Wema, guess what? Oh my gosh, oh my gosh. Oh my gosh, oh my gosh. Do you want to kill me? Yani pipi tu, do you want to kill me? So unaona, kwa hiyo tunatoka katika maisha yetu ya kila siku sehemu mbalimbali.
Sawa sawa. Na sasa tukiwa kwenye Kili Chat Show hapa kwenye Kili Bar, tuangalie ukurasa wetu wa Facebook kuona nani anauliza kitu gani. Okay? Kuna mmoja anaitwa Vicky Ngowi Ngowi au Ngowi Vicky Ngowi anauliza MC Pilipili utaoa lini?
Napenda kuoa of course. Wema, you are looking at me, hauna mdogo wako? Napenda kuoa lakini sasa jinsi nilivyoumbwa, kila ninapoenda kwa msichana hata kama niko serious, unamtoa mtoto dina, unatulia naye. Unaambia mtoto look at my eyes. Anakuangalia na wewe uko very serious. Ambia baby, I want to marry you. Stop kidding. Una utani sana. Serious nataka kuima unanichekesha. Yaani hivyo. Kwa wengi wanaona hivyo, lakini naendelea kumuomba Mungu of course na mimi nipate mmoja, nipange naye chumba kimoja. Yes, I hope soon, I hope.
Kikwetu kwetu tukiwa katika Kili Chat Show tutapata ujumbe kidogo na mimi niweze kumeza mate, niweze kumeza Kilimanjaro Premium Lager, na tukirudi tutajua nini tunachoweza kumalizia nacho kwa sasa.
Vipi? Zungusha.
Zungusha, leta kama tulivyo, fungua ina hii na hii na hii kili.
Fungua akili na uburudike, burudisha ufunguke, sherekea kikwetu kwetu, na ubatabatani ni kwetu, mimi nawe rafiki, tupate mzuka, fanikisha, zungusha tena, zungusha tena, kili atupa burudani, shika kili mkononi, bila tunaopa burudani, tuko uwanjani, zungusha kili na ufurahie, na ufurahie, zungusha kili na usherekee, na usherekee.
Mziki kwetu kikwetu kwetu, kuna ladha yake. Ruka, karibuni wote tufurahi wote.
Tena zungusha.
Zungusha.
Kilimanjaro Premium Lager, bonge la kiburudisho kwa Watanzania.
Karibuni katika Kili Chat Show, tunaendelea. Kadri mashabiki wa Simba na Yanga wanavyowapa timu zao nafasi ya kushinda zile pesa, na sisi tunawapa nafasi ya wao kuja Dar es Salaam siku ya mechi kuangalia mechi ile ya nani mtani jembe. Jinsi ya kupata nafasi hiyo, ukinywa bia ya Kilimanjaro, hakikisha ya kwamba kizibo chako unachukua ile namba, unaweka ukurasa wa message na unatutumia message hiyo katika namba 15415. Tutachagua mtu ambaye ametuma message nyingi zaidi, ndio tutampa nafasi ya kuja hapa Dar es Salaam kuangalia mechi ya nani mtani jembe. Na leo tunaye moja kati ya watu ambao wametuma SMS nyingi zaidi. Tutampigia simu sasa hivi kuweza kujua kama atakuwa na nafasi ya kuja kuangalia mechi hiyo pamoja nasi. Ngoja tumpigie.
Halo.
Halo Shaban.
Naam.
Habari yako?
Nzuri bwana.
Bana, mimi naitwa Gardner na kupigia simu moja kwa moja kutoka kwenye Kili Chat Show tukifuatilia mechi ya nani mtani jembe.
Naam.
Wewe umeshinda nafasi ya kuja Dar es Salaam kuangalia mechi ya Simba na Yanga ya nani mtani jembe. Hongera sana. Umeshiriki kwenye promotion ya nani mtani jembe?
Sana sana mara nyingi.
Na ndio maana leo tunakuchagua wewe kuwa mshindi.
Ndio.
Uko wapi sasa hivi?
Naam.
Uko wapi sasa hivi?
Sasa hivi niko Dar es Salaam.
Ah, okay, basi hongera sana. Tukiwa hapa kwenye Kili Chat Show nakupa nafasi ya kuchagua namba kati ya 1 mpaka 30 ili umpate mtu wa kuja naye kwenye mechi hiyo.
Nachagua namba 25.
Namba 25. Kwa nini?
Ningependelea kidogo hiyo ndio ya kwangu ya bahati zaidi.
Okay, asante sana. Sasa unafikiri nani atashinda mechi ya nani mtani jembe?
Mtani Jembe anashinda Simba.
Shabani, nafikiri unawasikia mashabiki wenzio wamekushangilia kweli kweli.
Ndio.
Okay, basi hongera kwa ushindi huu. Tutakupigia simu tena kukupa jinsi ya wewe kuipata zawadi yako. Asante sana Shebi. Amechagua namba 25, tunampongeza Shabani. Siti namba 25 ni ipi? Bwana. Nadhani itakuwa ni mara ya kwanza mshabiki wa Simba na Yanga wanakaa sehemu moja kuangalia mechi pamoja. Tuwape makofi tafadhali. Okay. Haya, tukiwa kwenye Kili Chat Show tunamalizia na wageni wetu kwa siku ya leo. Unavyodhani nani atashinda ukisema ukweli ukiacha ushabiki? Mechi ya nani mtani jembe?
Bwana, Yanga inashinda.
Hapana, sema kweli. Hiyo ni ushabiki, hiyo ni ushabiki. Sasa sema kweli.
Okay.
Siwezi kusema ukweli.
Huo ndio ukweli wake.
Yanga inashinda.
Basi huo ndio ukweli wake.
Yanga inashinda. Basi.
Endeleeni kufuatilia na kucheza promotion ya nani mtani jembe. Unakunywa bia ya Kilimanjaro Premium Lager, kwenye kizibo kuna namba ya siri. Itume namba ile kwenda katika 15415. Utaiwezesha timu yako Simba au Yanga kuwa mshindi wa mamilioni ya pesa, alafu tuwape nafasi ya kwenda uwanjani kuona nani ataibuka kuwa mtani jembe. Karibuni tena katika Kili Chat Show wiki ijayo. Jina langu naitwa Gardner Jiabash. Asante sana kuwa na Wema hapa pamoja na MC Pilipili.
Thank you very much, guys.
Asante.
Okay.